Mwimbaji wa muziki kutokea nchini Marekani mwenye umri wa miaka 66 kwa sasa, Madonna, weekend iliyopita siku ya Ijumaa aliwashangaza watu wengi sana na wengine pia kumshambulia vikali, na hii ni kutokana na ambacho alikifanya kwenye Insta story yake, kuamua kushare picha za kutengenezani kwa msaada wa AI, akionekana akiwa amesimama na Papa Francis kama unavyo katika picha hii. Ni picha mbili ambazo aliweza kuzishare. Sasa hapa nitakuonyesha picha hii moja tu kutokana kuwa picha nyingine jinsi ambavyo anaonekana Madonna, vazi ambalo amevalia na Papa Francis ambavyo ameweza kutokea, licha kwamba hapa ametengenezwa ni mionekano mibaya sana na sidhani kama ni sahihi, lakini tu hizi ni picha ambazo ya kwanza alishare huku akiwa amesindikiza na maneno yasemayo "feels good to be seen", na picha pili papo hapo kwenye Insta story yake akaandika to going into the weekend like. Sasa hiyo ni moja ya picha ambayo Papa Francis alionekana kama amemshika kiuno Madonna, na kama nilivyokuambia hizi ni picha za kutengenezwa ambazo yeye mwenyewe alizishare na kuwa gumzo kwa mashabiki ambao wengi wanaonekana kumponda na kuonyesha kutokufurahishwa, hasa waumini wa dini ya Kikristo akisema kuwa ni kwa nini kuna dini nyingi tu, why amekuwa akidhihaki dini hii ya Kikristo yani wa RC, hasa kwa matendo kama haya, ukizingatia huyu ni kiongozi wa juu wa dini hiyo, na hiki kitendo ambacho amekifanya alifahamu kabisa kwamba hakitowafurahisha watu kwa jinsi ambavyo picha husika zimeonekana. Yani Madonna mavazi ambayo ameweza kuvalia kwa asilimia fulani yanaonyesha mwili wake kwa ndani, na hata alivyomsogelea Papa ni picha ambazo kidogo zinatengeneza sintofahamu. Sasa mashabiki wengi hasa upande wa Twitter, baada ya picha hizi kuweza kuchukua nafasi, wameonekana kumponda na kulaani tukio hili, na ufahamu tu hii si mara kwanza kwa Madonna kuwachukiza mashabiki. Mwaka 1980 aliachia single itwayo Like a Prayer. Hii ni single ambayo pia ilikuwa ikihusisha dini hii ya Kikristo, na music video husika ilikuwa ikionyesha matendo mbalimbali ambayo ni kama dhihaka kwa dini hiyo, hasa kwa mavazi, lakini pia scene zingine zikimuonyesha Madonna akiwa anauchoma msalaba. Matukio ya ajabu ambayo Madonna kwa mara nyingine pia ameingia kwenye listi ya mastaa wa muziki ambao wamewachukiza mashabiki kwa vitendo kama hivi, kwani hata Rihanna kwenye moja jarida kubwa nchini Marekani aliapia kama amevalia mavazi ya kisista ambao kidogo alikuwa na utofauti hasa kwa kumuonesha maungo yake. Hiyo hapa ni SnS Management.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.